Habari wa Tanzania, ninawashukuru sana wote mnaonifuatilia katika vipindi vyangu, na nimekuja kwa ajili ya maelezo mafupi sana. Ilikuwa niweze kuja hewani kuelezea jinsi ambavyo nimechukizwa sana kama miongoni mwa watumishi wa Mungu na utendaji wa kijinga kabisa wa aliyekuwa naibu waziri wa sheria, huyu anaitwa Pauline nani. Yaani viongozi kama hawa kwa kweli mi niseme na rais nampongeza sana. Rais Samia nakupongeza, narudia nakupongeza kwa kweli kwenye upande wa maadili, ukiweza kusimamia namna hii nchi itakwenda vizuri, itakwenda vizuri. Yaani huyu mwanamke, yani najiuliza sijui hii sifa ya kufikia mpaka kuwa naibu waziri wa sheria sijui ameipata wapi eh? Wewe kuwa na kiburi, unakuja kuhojiwa kwa ajili ya tukio na wewe ni kiongozi. Si tuliosomea mambo ya uongozi, unapokuja kuhojiwa na watu sahihi kabisa wa media, ndio wakati ambapo unatakiwa uelezee jinsi unavyosimamia haki kama kiongozi. Yaani unapopata nafasi, fursa ya watangazaji kukutembelea wewe kama kiongozi ili uelezee, wewe ndio unakwenda kuwafanyia jeuri, ndio unakwenda kuwafanyia kiburi. Yaani Rais Samia nakupongeza sana, big up, kumtengua huyu mama asiyejielewa katika uongozi wake, huyu mama asiyejua hata heshima ya kiti cha naibu waziri wa sheria. Yaani waziri wa sheria afu unavunja sheria hadharani. Hawa ndio watu ambao nilikuwa nasema wasiachwe hata mmoja, tumbua wote, tumbua kabisa. Yaani ni uchafu kabisa. Yaani kitendo kimefanyika kisichofaa, waandishi wamechungua, wameuliza upande wa kwanza, wanakuja uliza upande wako, unakwenda unawasumbua, unapeleka mpaka polisi. Kweli? Yaani rais usingemtumbua huyu ningekushangaa. Yaani ningezidi kukushangaa na kusema huyu rais tulionaye sijui Mungu, sijui kwa nini huyu Mungu umemwacha awepo. Lakini kwa hili rais, endelea kuchapa kazi. Endelea kuchapa kazi. Hii endelea kuchapa kazi. Yaani nataka nikwambie umefurahisha watumishi wa Mungu wengi, wapenda haki wengi, kumtumbua huyu mama wa hovyo, mkorofi, asiyejielewa wa Babati. Vitu vya ajabu sana. Nimeona klipu nyingine mdogo wake akimtukana kiongozi mmoja wa Chadema. Mdogo wake akimtukana kiongozi, sijui mdogo wake, wamedai ni mdogo wake, mdogo wa Pauline, na wanafanana, akimtukana kwenye simu kiongozi wa Chadema kwa ajili ya kumuulizia masuala ya mazuri tu, na mama watu hakumjibu, kamtukana matusi mama watu mpaka nikashangaa. Huyu mdogo wake pia akamatwe. Huyu mdogo wake pia akamatwe. Nchi haiwezi kuwa na watu wasio na adabu namna hii. Na niseme kitu kimoja, viongozi wa serikali, mkimwachia mtu mmoja asiye na adabu huwa wanazalishana. Yaani mkimwachia mjinga mmoja kwenye nchi aweze kufanya uhuni anaotaka mwenyewe kwa wananchi, atatokea kiongozi mwingine atajua, kumbe kufanya vile hakuna shida. Yaani komesha kabisa wajinga kama hawa. Big up Rais, big up sana Samia. Mungu akubariki sana.
Yake ni mwanamke na kijana wangu ni wa kiume, na alivyofanyiwa vile vitendo ni mbele yake pale. Sasa anasema tulifanyiwa vile vitendo mbele ya mheshimiwa na tukawa tunatishiwa kwamba tutapigwa bastola tutupiwe baharini. Hivi vitu kwa kweli vina ziwani. Kwa hivi vitu inaniuma. Kwa nini afanye hivyo? Mbona hata yeye ana watoto, kama ni watoto anao kwa kweli. Sawa, mimi sikatai mtoto anaweza akawa amefanya kosa, lakini kuna sehemu za kuwafikisha. Nilifikiri polisi siku nitakapoenda, walivyoniambia njoo kesho na mwanao saa 2 asubuhi, labda watanipa msaada na kunielimisha zaidi kwamba mtoto wako amefanya nini. Lakini siku pale niliambiwa, mzee ondoka, nendeni sasa. Tulipofika hapa tukakaa mpaka saa 3. Yule askari ambaye alikuwa anampeleleza kijana wangu alipofika pale, atuambia amekuja, tukamwambia ndio. Akasema sasa mzee na kijana wako nyie nendeni tu nyumbani. Katembeni tembeni nitakapowahitaji Nitawapigia simu alafu mje.
Anayewaambia hivyo ni askari.
Ni askari ambaye alikuwa anampeleleza kijana wangu ambaye ndo alionipigia simu akaniita, njoo mchukue kijana wako, njoo mfuate kijana wako yuko kituoni huko. Ndo nikaenda pale. Ndo huyo nilifikiria kwamba kwa sababu hili tukio ni kubwa na yeye kama waziri basi pengine angetaka hata wazazi wa hao vijana awaone pia ili tuweze kujua, atueleze labda vijana wenu bado wamefanya moja mbili, lakini hakufanya hivyo wala sikutumiwa mtu yoyote wa serikali wala nini wala nini. Kilio changu kwa kuwa Mheshimiwa Rais yupo na ni msikivu na anasikiliza sana wananchi wake, aangalie, je, hiki kilichotendeka ni haki? Na kama ni haki, kama sio haki, basi mimi namuomba Mheshimiwa Rais atumie sheria ambazo zinaweza zikatoa haki pande zote mbili, kwa sababu yule ni mheshimiwa na hiki alichokifanya hakistahili kabisa.
Moja ya taarifa kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu usiku huu ni kuhusu kutenguliwa kwa uteuzi wa waziri wa Katiba na Sheria. Taarifa hii ikiwa imesainiwa na Zuhura Yunus inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul. Sababu za kutenguliwa kwake hazijaelezwa, lakini muda huu nataka nikuletee baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikitoka siku ya leo zikiwa zinamuhusu Mheshimiwa Gekul, yani kimaanisha ni tuhuma mbalimbali, ambapo leo kuna kijana anaitwa Hashim Filemoni ambaye ni mkazi wa Babati mjini. Alieleza kwamba alikamatwa eneo lake la kazi pale Lake View Garden, ambapo ni hoteli mali ya mbunge wa Babati ambaye ni Mheshimiwa Gekul, na kupigwa, kujeruhiwa na kuwekewa chupa katika maeneo ya haja kubwa. Hashim Ali anasema Pauline Gekul alitoa bastola akamweleza achague kukalia chupa mwenyewe au apigwe risasi na mwili wake utupe katika ziwa Babati. Akagoma, wakampiga sana, wakamuingizia chupa sehemu ya haja kubwa. Hayo ni madai ambayo yameelezwa. Hashim Ali anasema alituhumiwa na Pauline Gekul kutumwa kuweka sumu ili kumuua, tuhuma ambazo hazijathibitishwa popote, hata jeshi la polisi halijathibitisha. Lakini leo leo ikatoka taarifa kutoka kwa katibu wake ambayo ni ofisi ya mbunge, ambayo yenyewe ilikuwa inasema, ikiwa imenukuliwa ikasema, ofisi ya mbunge jimbo la Babati mjini, taarifa kwa umma. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati mjini, ofisi ya mbunge jimbo la Babati mjini imeona taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa jimbo la Babati mjini, dhidi ya vitendo vya kikatili alivyovifanya kwa ndugu Hashim Ali kama inavyosema taarifa hiyo. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati mjini, ofisi ya mbunge imefuatilia kwa kina jambo hilo na kubaini kuwa ndugu Hashim Ali alikuwa mtumishi wa Palelei Lake View Garden, ambapo alikuwa akijitambulisha kama Jonathan. Baada ya kuacha kazi Ken Park iliyopo kijiji cha Imiti kata ya Bonga, ambapo eneo lake la kazi la awali ni Ken Park na eneo alipokuwa anafanya kazi ni Palei. Zote pamoja zilikuwa zinafanya kazi inayofanana na biashara ya chakula. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati mjini, tarehe 11 mwezi wa 11 2023 majira ya saa 4 asubuhi, ndugu huyu alijitambulisha kama Michael alienda Palei akiomba kazi kwa madai kuwa alipokuwa akifanya kazi awali kwa Mama Ken Park amefukuzwa. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati, baada ya kijana huyo kusikilizwa na uongozi wa Palei, alielezwa kuwa hakuna uwezekano wa kupata kazi, jambo ambalo hakukubaliana nalo na kutaka kuonana na Mheshimiwa Pauline Gekul mwenyewe ili aweze kumweleza yaliyomsibu. Ndugu wananchi na wakazi wa Babati, alikutana na taarifa ya kijana kuomba kazi pamoja na taarifa zinazohusishwa na vitendo vya imani ya kishirikina kuwa kuna mfanyakazi kutoka kwa Mama Ken Park walikuja kuchukua mchanga, jambo ambalo lilimfanya kutoa nafasi kama kiongozi ya kumsikiliza kijana huyo. Wakati akimsikiliza kijana huyo na maelezo yake kuwa na shaka, baada ya kuhojiwa ndipo baadaye akaeleza kuwa alitumwa kimkakati kwenye eneo hilo la biashara, ikiwa ni pamoja na kuchota mchanga kwenye eneo hilo, jambo ambalo walilitekeleza yeye na vijana wenzake wawili kwa matumizi ya kupeleka mchanga huo kwa waganga alikotokea Iringa, ambaye alikuwa hoteli ya Ken Park akisubiri mchanga huo. Na hata hivyo alisema yuko mfanyakazi anayefanya kazi pale Lei ambapo alikuwa akifanya naye kazi Ken Park, anajitambulisha kwa jina la Jonathan, huku jina lake halisi likiwa ni Hashim. Miongoni mwa mambo ambayo ameeleza taarifa ambayo imetolewa na ofisi ya mbunge ambaye ndiye Pauline Gekul, ambaye alikuwa ni naibu waziri wa Katiba na Sheria na ametenguliwa usiku huu.